Hii sunscreen ni nzito kidogo, ipo kama losheni, na kama nilivyosema mwanzo kwamba ukipaka sunscreen ambayo ni nzito kidogo alafu una ngozi ya mafuta, unakuta kwamba yale mafuta ya uso yanachanganyika na hii sunscreen, na hivyo inapelekea unakuwa na mafuta mengi usoni na hivyo kuleta chunusi. Kwa hiyo hii sunscreen ni nzuri sana kwa ajili ya watu ambao wana ngozi za kawaida na pia kwa wale watu ambao wana ngozi kavu, hii inawasaidia sana. Habari wapendwa, mambo vipi? Naitwa Diana na karibu sana katika chaneli yangu. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote ambao wanasupport chaneli yangu kwa kusubscribe, kwa kuangalia video zangu na pia kwa kucomment. Napenda kusema asante sana. Kama unaangalia video hii na bado hujasubscribe, please subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini na kisha bonyeza kengele ya notification ili kila ninapo upload uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu. Asante. Siku ya leo nitaenda kuelezea kila kitu kinachohusiana na sunscreen. Hivyo nitaenda kuambia muda gani sahihi wa kupaka sunscreen, umuhimu wa kupaka sunscreen na pia nitaenda kuelezea cream za sunscreen nzuri ambazo zinaendana na ngozi yako. Kwanza kabisa ifahamike kwamba sunscreen ni kitu muhimu sana cha kupaka kwenye ngozi yako kila siku, hasa kama wewe ni mtu ambaye una mizunguko mingi juani. So kwanza kabisa nitaenda kuelezea umuhimu wa kupaka sunscreen. Sunscreen ni muhimu sana kwenye ngozi zetu kwani inalinda ngozi yako dhidi ya mionzi ya jua. So ile mionzi ya jua ni hatari sana kwa ngozi zetu kwani inapelekea kuungua kwa uso, pili inaleta makunyanzi, tatu inaleta uzee wa mapema na pia inapelekea kansa ya uso. Hivyo ni muhimu sana kulinda ngozi yako dhidi ya hayo matatizo ambayo nimeyataja. Kitu cha pili nitaenda kuelezea ni muda gani sahihi wa kupaka sunscreen. Sunscreen unatakiwa uipake asubuhi au labda kabla hujatoka kwenda kutembea juani, unatakiwa upake sunscreen. Na sunscreen inapakwa stage ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unasafisha uso wako asubuhi, unapaka mafuta au labda unapaka cream yako ya uso au labda kitu chochote ambacho unakipakaga usoni, iwe ni mafuta ya kawaida au labda iwe ni cream ya kuondoa chunusi, baada ya kupaka hivyo vitu vyote unatakiwa umalizie na sunscreen ili kulinda ngozi yako dhidi ya mionzi ya jua. Kwa hiyo muda sahihi wa kupaka sunscreen ni asubuhi au kabla hujatoka kwenda juani. Kitu cha tatu nataka niwaelezee ni cream gani nzuri kwa ajili ya kulinda ngozi yako dhidi ya mionzi ya jua. Kwanza kabisa nataka niwaambie kwamba hizi products zote ambazo ninazitaja zipo katika maduka ya vipodozi, na ukikosa kwenye maduka ya vipodozi nenda kwenye maduka ya Instagram ya online na utaweza kupata hivi vitu. Cream ya kwanza ya sunscreen ambayo napenda kushauri watu waipake ni mafuta ya Wix. So hii Wix natumaini watu wengi wanafahamu sana Wix. So hii product ya Wix pia ina sunscreen zao. Kwa hiyo nenda katafute sunscreen zao na upake. Hii sunscreen ni nzuri sana na inafaa mtu yoyote yule, kama una ngozi ya mafuta, kama una ngozi kavu au una ngozi ya kawaida, hii sunscreen itakusaidia sana. Sunscreen ya pili ambayo napenda kuipendekeza ni sunscreen ambayo ninaitumia na ninayo hapa. Hii ni sunscreen ya La Roche-Posay kama unaiona vizuri, sina uhakika. So hii ni sunscreen ambayo ninaitumia na nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu sana na ni nzuri. Kwa hiyo kama utaweza kuipata, nenda kaitafute, kwani ni nzuri sana hasa kwa watu ambao wana ngozi ya mafuta mengi. Kwa hiyo hii sunscreen kama unavyoona hapa ni ndogo kiasi. Unaona hata mkono wangu haujai, ni ndogo lakini ni nzuri sana. Kwanza kabisa ni nyepesi na pia iko kama ina maji maji, sijui niwaoneshe jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kama unavyoiona hapo kidogo iko kama ina maji, lakini ni nzuri kwa sababu inapotea haraka kwenye ngozi. Na mtu ambaye una ngozi ya mafuta, sunscreen kama hizi ni nzuri sana, kwani ukipaka ile tu haraka inapotea kwenye ngozi, kwa sababu kama ukipaka sunscreen ambayo ni nzito ikabaki hapo kwenye ngozi na wewe una ngozi ya mafuta, yale mafuta ya uso yakija kuchanganya na yale mafuta ya sunscreen inapelekea wewe kupata chunusi. Hivyo unahitaji sunscreen ambazo ni nyepesi sana, ambazo ukizipaka zinapotea haraka kwenye ngozi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una ngozi ya mafuta na ngozi ya chunusi, nenda katafute sunscreen kama hii, kama unavyoiona hapa. Bei yake kidogo imechangamka, lakini ni nzuri sana kwa ajili yako. So sunscreen nyingine ambayo napenda kupendekeza, na hii ni sunscreen ambayo nimeitumia muda mrefu, ni sunscreen ya Nivea kama unavyoiona hapo.
Hii sunscreen natumaini ipo katika maduka mengi, kwa nenda kaitafute. Hii sunscreen ni nzuri sana, nilitumiaga kipindi cha kwanza kama miezi mitatu hivi, nilitumiaga na ikanisaidia sana. Kwanza kabisa hii sunscreen inang'arisha ngozi yako, inaondoa matundu ya usoni. Okay, so kuondoa bali inapunguza yale matundu ambayo yapo katika uso na pia inang'arisha ngozi yako. Kwa hiyo sunscreen ni nzuri sana. Ila kitu ambacho nimegundua kuhusu hii sunscreen, inafaa sana watu ambao wana ngozi za kawaida au wana ngozi kavu. Nilivyoitumia mimi na ngozi ya mafuta mengi. Kwa hiyo nilivyoitumiaga mwezi wa kwanza ilinisaidia vizuri, lakini baada ya hapo nilianza kutokewa na chunusi kwa sababu hii sunscreen ni nzito kidogo, ipo kama losheni. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba ukipaka sunscreen ambayo ni nzito kidogo alafu una ngozi ya mafuta, unakuta kwamba yale mafuta ya uso yanachanganyika na hii sunscreen, na hivyo inapelekea unakuwa na mafuta mengi usoni na hivyo kuleta chunusi. Kwa hiyo hii sunscreen ni nzuri sana kwa ajili ya watu ambao wana ngozi za kawaida na pia kwa wale watu ambao wana ngozi kavu, hii inawasaidia sana. Kama wewe una ngozi ya mafuta unaweza kuitumia, lakini usitumie kwa muda mrefu sana kwani inaleta chunusi. So sunscreen nyingine ambayo napenda kupendekeza kwa watu ni sunscreen ya Nivea. Nitaweka picha kati ya hapa au hapa. Hii sunscreen pia ni nzuri sana hasa kwa watu ambao wana ngozi za kawaida. Kama una ngozi yako ya kawaida, ngozi kavu, ngozi ambayo haina mafuta mengi, pia una ngozi ambayo sio sensitive sana, ambayo inapata chunusi kwa haraka sana, hii sunscreen ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako. Kwa hiyo nenda kaitafute, uitumie kisha uniambie umeionaje. Sunscreen nyingine nzuri kwa ajili ya ngozi yako ni sunscreen ya Neutrogena. Nitaweka picha kati ya hapa au maeneo ya hapa. Hii sunscreen ni nzuri sana kwa ajili ya watu wote. Kama una ngozi ya mafuta, una ngozi kavu, una ngozi ya kawaida, una ngozi sensitive ambayo inapata chunusi haraka sana, hii Neutrogena ni nzuri sana. Kwa hii Neutrogena inachofanya ni kwamba ukiipaka inatoweka kwenye ngozi haraka sana, na hivyo kupelekea ngozi yako kuwa na ukavu, lakini bado inakuwa ina moisture kidogo. Kwa hiyo hii Neutrogena ni nzuri sana kwa mtu yoyote, kwa hiyo usiogope kwenda kuitumia, nenda kaitafute na uitumie. So guys, hicho ndicho ambacho nitaka kushare na nyie siku ya leo. Nilikuwa nataka niwaambie sunscreen nzuri ambazo zitakusaidia wewe kwa ajili ya ngozi yako. Natumaini watu wengi wamesikia sana kuhusu sunscreen na kuna watu ambao hawaelewi ni kwa nini unapaka sunscreen. Sunscreen ni nzuri sana kwa sababu vile ambavyo unapaka cream yako ya uso au serum au labda cream ya kuondoa chunusi, ukipaka ile cream alafu usipopaka sunscreen inafanya ile cream isifanye kazi vizuri, kwa sababu unajua zile cream zina kemikali. Kwa hiyo kama ukizipaka alafu ukatoka nje ukaenda kwenye mizunguko yako juani, jua likikupiga inapelekea ile krimu inaisha nguvu yake. Kwa hiyo krimu unakuta kwamba haifanyi kazi vizuri. Kwa kama ni mtu ambaye umetumia cream nyingi sana na unaona kwamba hazifanyi kazi, jaribu kutumia sunscreen pale ambapo unamaliza kupaka cream yako, kwa sababu sunscreen ni nzuri sana, inalinda ngozi yako na inalinda ile cream pia iweze kufanya kazi vizuri. Kama nilivyosema mwanzo kwamba ukitoka juani alafu jua likakupiga inapelekea ile cream inapunguza nguvu, kwa hiyo inakuwa haifanyi kazi vizuri usoni kwako. Kwa hiyo nawashauri kila ambapo unapopaka cream au kama unapaka mafuta yako tu yoyote, na kushauri upake sunscreen, kwani inakusaidia sana. Pia kwa watu wote ambao wanatamani kuwa na ngozi nzuri, ngozi kama za mtoto mdogo, ambao hawataki kuzeeka haraka, tumia sunscreen. Hii italinda ngozi yako na utaonekana kijana hata kama una miaka 40 au 50. Kama unatumia sunscreen, hasa kwa wale watu ambao wameanza kutumia sunscreen mapema, inapelekea wewe kutokuzeeka haraka na pia inapelekea wewe kutokuwa na makunyanzi haraka, kwa sababu ile mionzi ya jua inazeesha uso wako haraka sana. So guys, asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kutakia kila la heri. Kama una maswali yoyote kuhusiana na sunscreen, andika hapo chini na nitakujibu. Asante sana. Bye.